TV, sauti ya uponyaji.
Gani hapa maana uko mbele tu. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Antoneta Tobias, natoka Kododo, kata ya Mgeta, tarafa ya Mlali. Sasa hivi naishi hapa Kinyenze.
Asante sana. Tuambie una ushuhuda gani ambao umetaka kumshuhudia Mungu mbele ya watu?
Ushuhuda kwa kweli nashukuru Baba Joshua anatenda mema. Kwa sababu toka heri hiyo mimi nilikuwa naumwa, moyo ulikuwa unanisumbua sana.
Amen. Moyo umekusumbua kwa muda gani mama?
Ila moyo umenianza toka 987.
Pole sana. Uliwahi kwenda hospitalini?
Hospitali nimeenda na mitishamba nimeenda, kuku zangu zimeliwa na hela amekula, hospitali nimeenda. Ananiwekea mara usile chumvi, mara nini, basi moyo unazidi kupaa.
Okay, madaktari walisema una tatizo gani?
Wanasema pressure hiyo, na alafu nasema una mawazo mengi.
Walisema una pressure na una mawazo mengi.
Ndio.
Na waganga wa kienyeji nao walisemaje?
Wanasema wewe kuna kitu amekuweka kichwani ndio kinakusumbua.
Kwa hiyo walisema ili kitoke hicho kitu wapelekee kuku.
Ndio.
Unaweza ukakumbuka waganga waliwapelekea kuku wangapi?
Wanane.
Uliwapelekea 8.
Wanane, waganga wanane.
Ulipeleka kuku 8 kwa waganga wa 8.
Ndio.
Lakini tatizo lako likabaki pale pale.
Ulipo pale pale.
Nini sasa ambacho Mungu ametenda baada ya kuja kwa nabii?
Kwa kweli toka nipo nyumbani nilikuwa nasikia sikia nabii nabii. Mimi nilikuwa nadharau nikasema nabii huyo mbona huyo Kilimasoni? Huyo mbona mlamari anataka kula hela za watu. Hata vile nasikiaga kwenye mtandao, nasikia kwenye redio wanaongea, lakini nikasema hao mbona wampea?
Amen.
Wanachukua maskini, ni ambao moyo wangu nasema wanawachukua hao maskini na viwete wanakula njama.
Yaani una pressure ndani ya moyo wako, madaktari wameshindwa na waganga wameshindwa.
Ndio.
Na unaposikia habari za nabii kwenye redio, yaani na pressure yako, lakini unasema huyo nabii Freemason anakula hela za watu.
Anakula hela za watu.
Na pressure yako.
Nikasema yale yale hela zangu zinaliwa na mimi matatizo yako pale pale.
Sasa kitu gani ambacho kikakufanya ukaamini mpaka kuja hapa kwa nabii?
Basi mimi nilipotoka nyumbani huko nimekuja hapa Kinyenze.
Amen.
Namshukuru mama Amza, siku hiyo namsikia kwenye redio natangaza, jamani wa Kinyenze mje hapa kuna maombi.
Amen.
Na mimi nikajisogeza pale siku ya kwanza nimemuongelea mtumishi Epi na Paulo pale, niwaelekeza pale.
Amen. Amen. Amen.
Wamesema kalete maji na chumvi. Basi nimechukua maji nimepeleka pale, wameniambia namna vya kufanya.
Amen.
Nimetengeneza vile tayari. Mara moja, mara ndani mlikuwa na afu na panya wanalikuwa wananisumbua kweli panya. Na mikunguni nayo vile inaning'ata kweli.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo panya ukijumlisha kunguni ukijumlisha na pressure, lakini bado ulikuwa na jeuri ya kusema hao manabii Freemason wanaiba hela za watu.
Mjini Masoni. Sasa yale maji bwana, niliporudi nyumbani nikaanza kumwaga mwaga.
Amen. Ndio.
Nyumba si yangu, lakini mimi nikajiba nikamwaga mle ndani.
Amen.
Basi nikaendelea, kunguni siwaoni tena.
Amen.
Wala panya siwaoni tena mpaka leo.
Panya waoni. Na pressure ulikuwa unaiona.
Presha yote haipo, hata huyu nepi epi.
Hebu piga makofi kwa Mungu aliye hai kwa ajili ya ushuhuda huu. Haleluya. Mwambie jirani yako usiache kwenda kwenye vituo vya nabii.
Mtumishi Epi ndio kanambia mama. Siku hiyo aliposema ulete chumvi, mimi nikapeleka chumvi cha mawe, akasema mama nimetaka cha unga. Nikasema mwenzako ameniambia nisile cha unga. Hebu jaribu kula iko cha unga.
Amen.
Mimi natumia cha unga mpaka sasa hivi, yani moyo wangu ulikuwa unakimbia sana, kazi nilikuwa nafanya na hema vibaya na jasho inanitoka.
Amen.
Lakini sasa hivi mimi hapa nilipo nang'oa mawe mwenyewe.
Hebu piga makofi, piga makofi, piga makofi. Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri kabisa.
Nipo vizuri kabisa.
Hebu tuone kama kweli uko vizuri. Hebu inama namna hii kama mimi ninavyoinama nione kama kweli uko vizuri. Ehe, inuka. Huyu hapo, hebu piga makofi, inama tena. Haleluya, piga makofi kwa Mungu aliye hai. Mama, hiyo haitoshi. Hebu luka luka kidogo namna hii nione kama uko vizuri. Huyu hapo, huyu hapo. Hebu piga makofi.
Usikose kusubscribe kupitia YouTube Nabii Joshua Tanzania ama Facebook Nabii Joshua Tanzania. Unaweza kutufuatilia kupitia WhatsApp 0742 12 12 12.